Kwa mpenzi wangu Sungwe, najua hili litakuumiza sana, najua itakuwa ngumu sana kuamini, lakini pia naomba unisamehe kwa maamuzi niliyochukua. Sungwe, naomba tu nikwambie ukweli, kuanzia leo mimi na wewe basi. Kwa sasa nimerudiana na baba mtoto wangu. Kwa hiyo kila mtu afanye maisha yake. Nikutakie kila la heri katika mahusiano yako mapya. Samahani sana kwa maamuzi niliyochukua.
Moyo umemchagua yeye, wala sina mwengine. Hakuna zaidi ya yeye, sitakipenda pengine. Na hii nafasi yake siwezi mpa mwengine. Wai hataki kuwa wangu, wajali hisia zangu. Kawatunuku wenzangu, wao ni maumivu yangu.
Sungwe, ndio inabidi tu iwe hivyo. Kwa sasa mimi siwezi tena kuwa na mahusiano na wewe. Naomba tu unisamehe mpenzi.
Yasinta, kwa unihitaji tena? Yasinta, mimi bado nakuhitaji mpenzi. Sitaki kuamini kwamba unahitaji kwenda mbali na mimi. Wewe sio mtu wa kuwa hivyo Yasinta. Inaniumiza sana.
Nalijua hilo, lakini kwa sasa inabidi iwe hivyo, kwani hakuna chochote ambacho kitabadilisha hili. Sungwe, hata mimi nakupenda sana, lakini kwa sasa inabidi tuwe mbali na mahusiano.
Na mbona imekuwa ghafla sana? Yasinta, nadhani kama ni malipo ya upendo wangu kwako. Sunta, jaribu kunielewa. Yasinta, upendo hautafutwi. Upendo unajengwa na hisia, na hisia zangu nimewekeza kwako. Jaribu kunielewa.
Najaribu kukuelewa, lakini hapa sio sehemu salama. Naomba mimi niende.
Yasinta.
Moyo umemchagua yeye, wala sina mwengine. Hakuna zaidi ya yeye, sitakipenda pengine. Na hii nafasi yake siwezi mpa mwengine. Wai hataki kuwa wangu, wajali hisia zangu. Kawatunuku wenzangu, wao ni maumivu yangu. Anautesa moyo wangu, anafaidi wenzangu. Inauma.
Acha kuacha mapenzi wewe. Password yako tunayo, tunaijua kwamba wewe umeachwa. Hapa ana mume wake yule mwenzako, ana mume wake. Wanaume sisi tunasema kiachwa achika. Sio unawaza mapenzi tu.
Hivyo nani alikwambia mimi nawaza mapenzi? Mimi nawaza harakati zangu kibao huko kichwani. Mapenzi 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 nini babu? Mimi nawaza harakati zangu.
Hii. Kwa sisi tujue password yako kama umeachwa. Umeachwa na yule mwanamke yule. Mwanamke yule kwanza yule mwenyewe mbaya, bovu.
Unaachwaje? Yaani mbaya, mbovu. Eh? Kwanza mwenyewe tena ana mtoto. Cha kwanza, afu mtoto mwenyewe sio wa kwako. Wewe bado kijana wewe, acha kuanza mapenzi wewe. Go.
Sikiliza babu. Leo kama umeshindwa hapa hauna cha kuongea hapa gengeni kwako, mimi niondoke. Naona leo kazi yako ni kupiga mziki msibani.
Sasa nikwambie, unamuona yule Aviola yule. Yule Aviola wa Mbosso yule. Mimi nilikuwa naye, alafu ndo kadimu wangu hivi, tunapendana kinoma noma. Unaona, ameniacha nimemwacha. Eh? Na bado nipo na mtoto wangu wa machungwa hapa. Eh? Unaona yule nani yule Zuchu yule. Eh, kachukulia Mondi. Kwani fresh tu. Mimi bomba tu. Eh? Lakini bado napambana hapa na machungwa yangu hapa na mtoto wangu wa machungwa hapa. Oh, yule tu eh. Wewe mtoto kwako. Eh? Unamwaza sana. Hii ana mume wake. Ah. Acha kuwaza hivyo. Ah.
Wasikiliza mwanangu. Naona leo hapa mada. Nichafulie simu.
Acha kuwaza mapenzi wewe, bado kijana mdogo wewe. Na wazaza mapenzi tu. Taifa la kutegemea wewe. Ah. Sasa mapenzi, ngoja nishughulike na machungwa yako.
Asante sana Baba Junior. Kiukweli wewe ndio mwanaume ambaye nakupenda sana. Na nafurahi nikiwa na wewe. Yaani najikuta kama chizi. Nashindwa kuzuia hisia zangu juu yako. Nakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Hata mimi pia nimemisi mambo mengi sana juu yako wewe.
Mambo mengi. Mambo gani hayo Baba Junior?
Mpenzi wangu, nafikiri kuna mambo mengine tofauti na mapenzi yako.
Huu mwili ni wako. Ni ruksa kufanya chochote unachokitaka. Hakika wewe ndo mwanaume pekee ambaye nimekuchagua kwenye hii dunia. Nifanye chochote unachojisikia kufanya. Chochote unachotaka nikifanye, basi nitafanya. Niambie unataka nini?
Nafurahi kusikia hivyo. Tafadhali kwa ridhaa yako, karibu chumbani.
Pesa. Sasa hivi sihitaji kitu chochote. Nachohitaji sasa hivi ni kukaa peke yangu mpaka kufa kwangu. Kumkosa Yasinta ni heri nikae peke yangu. Yasinta ni mwanamke ambaye nimempenda sana. Ni bora nikae peke yangu, nahisi kidogo naweza kupata furaha.
Najua Sungwe, lakini inabidi ukubali kuwa Yasinta hapendi. Alafu isitoshe yule ni mzazi mwenzie. Lakini Sungwe, unajua mimi
Wewe ndio nini?
yani namuelewa kwa namna nyingine.
Pesa. Wewe ni rafiki yangu. Huu muda ni wa kuonesha sasa wewe urafiki wako kwangu. Nachotegemea ni kunisaidia kumrudisha Yasinta kwenye himaya yangu. Inaniuma sana na inaniumiza. Nashindwa hata kufanya kazi zingine kwa sababu ya Yasinta. Nashindwa kuelezea ni vipi na kiasi gani nampenda Yasinta, ila kikubwa ni kwamba nampenda.
Si nikwambia niko kwa mke wangu huko mpaka nitakapokupigia simu mimi mwenyewe. Ndio, nimekwambia mpaka nikupigie mimi mwenyewe.
Mbona unakata simu? Ulikuwa unaongea na nani?
Bosi alinipigia simu, akaniambia nirejee kazini saa hizi usiku.
Bosi. Kwa hiyo umemwambiaje? Au na wewe ndio uko tayari kufanya hicho anachokitaka bosi wako?
Yasinta, unajua nimekumisi kiasi gani?
Nipo tayari kupoteza kazi lakini nisikupoteze wewe mpenzi wangu. Ndio maana mpaka muda huu niko hapa kwa ajili yako.
Huyu ndio Rohini ambaye mimi namjua. Mume wangu Baba Junior. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Sawa, basi wewe pumzika. Ngoja mimi nikuandalie chakula.
Halo? Nadhani umenielewa lakini nilichokwambia. Nimekwambia nitakupigia simu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitatoka huko muda si mrefu, kwa hiyo nitakupigia simu. Pia nitakuelekeza sehemu gani tukutane. Nadhani utakuwa umenielewa. Okay, sawa, nitakupigia simu. Haya, poa.
Festi, hilo kwa sasa halitowezekana. Sababu mimi sasa hivi nina maisha yangu. Na yeye kwa sasa anatakiwa aanze maisha yake bila ya kuniwaza mimi.
Kwako ni rahisi, lakini kwake ni ngumu, kwa sababu hakutarajia kama ungebadilika na kumuumiza. Yasunta, wewe mwenyewe ni shahidi na moyo wako ni shahidi kuwa Sungwe anakupenda sana.
Hilo halitosaidia chochote. Unatakiwa utambue pia huyu ni baba wa mtoto wangu. Nisingeweza kumkatalia kwa sababu tayari nimeshazaa naye.
Sawa, umejiangalia wewe, lakini kwa upande wake uliwaza?
Kwa hiyo unanihukumu au unanilaumu? Festi, hata kama ungekuwa ni wewe, hivi ningewezaje kumkatalia mwanaume ambaye nampenda?
Lakini alikuumiza na jamii yote ilijua. Alipambana Sungwe mpaka akahakikisha furaha yako inarudi. Haukumbuki hayo?
Mama Junior, nakusubiri ndani, kumbe huko kuna mgeni. Habari yako mrembo?
Salama, naitwa Festi na sio mrembo kumpita Yasunta.
Sawa mrembo. Oh, umesema Festi. Karibu sana mgeni, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Mama Junior, nakuhitaji ndani mara moja.
Sawa, nakuja. Festi, ngoja mimi nikamsikilize mume wangu. Nafikiri tu wewe ungeenda, tutawasiliana.
Sawa, ila zingatia nilichokwambia. Ila zingatia nilichokwambia.
Sawa, nitaendelea kulifikiria.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Samahani Festi, nadhani ni mara pili tunakutana. Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana. Unamvutia kila mwanaume unayekutana naye barabarani. Hakika Festi, umetokea kunivutia sana. Nadhani usizunguke sana, nahitaji namba yako ya simu tuzidi kuwasiliana.
Mimi nakujua.
Mimi?
Ndio. Lakini usijali, kuhusu namba yangu Yasunta anayo atakupa.
Hapana, sihitaji afahamu ile, nahitaji iwe siri baina ya mimi na wewe tu.
Unamaanisha nini? Kwa hiyo unataka kumsaliti mwenzio?
Hapana, hakika wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani mwanamke wa ndoto zangu kabisa. Natamani nikupate kwenye maisha yangu. Hakika nitatoboa na wewe. Nitakupatia kila kitu unachohitaji kwenye maisha yako.
Nilijua utasema hivyo. Lakini samahani, mimi sio wa hivyo. Siwezi kuingilia penzi la mtu katikati. Pia nina kwangu ninayempenda. Samahani.
Moyo umemchagua yeye, wala sina mwengine. Hakuna zaidi ya yeye, sitakipenda pengine. Na hii nafasi yake siwezi mpa mwengine. Wai hataki kuwa wangu, wajali hisia zangu.
Kawatunuku wenzangu wao ni maumivu yangu.
Nzuri.
Kimya sana. Pole.
Kuna vitu nilikuwa naviweka sawa. Kwa hiyo hapa katikati nimebana. Ndio maana nikashinda kupita.
Imekuwa kama bahati kwanza kukutana nawe. Vipi, mbona umekuwa kimya sana? Na sikutegemea ukimya ungechukua muda mrefu hivi unajua.
Pole sana SUNGWE.
Unamaanisha nini kusema pole?
Najua SUNGWE, ila kwa sasa Yasunta sio wako tena. Unahitaji uzoee na uanze maisha mapya.
Unajua kuna muda sitaki kuamini kwamba hivyo unavyoniambia, ila mimi nachoamini kuna muda kwamba ananipima tu ni upendo wangu. Hicho ndio ninachokiamini kwenye kichwa changu. Alafu siwezi kuamini pia kwamba Yasunta ipo tayari kuona maumivu yangu mimi.
SUNGWE, sisi wanawake ni wabaya sana. Tuna mchezo wa kubadilika badilika. Hata hivyo, Yasunta nimemkuta ana furaha zake, yupo na bwana wake. Sidhani kama hicho unachofikiria ni sahihi. Hebu amka kwanza.
Unajua katika maisha yangu nimempenda yeye tu na siwezi kuishi bila yeye. Kuishi bila yeye ni vigumu sana. Na wewe ni rafiki yangu wa karibu. Nilikuwa nategemea kwamba ukienda na wewe ni mwanamke mwenzio, basi mambo yatakuwa marahisi.
SUNGWE, acha kuamini hivyo. Sisi wanawake ni wabaya sana, na tukiamua tumeamua.
Okay. Tutakutana tena siku baadaye, siku saa ngapi? Kwa nifike nyumbani.
Haya, poa.
Anautesa moyo wangu, wanafaidi wenzangu, inauma.